Tunaendelea kupata maoni, na hapa nipo na mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana wa majeshi.
Amina, amina. Watazamaji wanatamani kujua labda jina lako na wasifu wako.
Naitwa Eliasafi Mathayo, ni mchungaji aliyeitwa na Bwana na nimepata neema kulichunga kanisa la mahali pamoja Boko, Dar es Salaam, na ni askofu wa jimbo la Mashariki.
Amina. Baba, kwa nini uko hapa? Labda wanatamani kujua kwa nini uko hapa. Wanaona watu wengi, wachungaji wengi hapa. Karibu sana utuambie.
Dunia ilihitaji mwokozi kwa kuwa dhambi imekuwa ni tatizo kwa wanadamu. Mtu mmoja tu aliyepata kuishi duniani anaitwa Yesu Kristo. Wengine wanasema wa Nazareti, wa Galilaya. Mungu alifanyika mwili akazaliwa, na yeye akawa ni mkombozi wa ulimwengu kwa kifo chake juu ya msalaba. Kusanyiko hili mahali hapa tunakumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Labda niende mbali zaidi niseme hatuna maana ya tarehe rasmi aliyozaliwa, kwa sababu sio kwamba Yesu alizaliwa Desemba. Kwa tarehe za Kiyahudi ulikuwa ni mwezi wa 9, lakini kusanyiko linafanyika Desemba kwa sababu moja kubwa. Tarehe 25 ilikuwa ni sherehe ya wapagani wakimwabudu Mungu anaitwa Mungu Jua, na ikachukuliwa hiyo ili kwamba hizi mbili zitakapokutana basi watu hawataacha kuabudu miungu. Na sio Bitale tu Kigoma, ni Tanzania nzima, dunia nzima, Christmas carols.
Asante. Tunajua kwamba Christmas inakwenda kuanza kesho. Una lipi la kusema kwa wale ambao huwa hawaji sana kwenye haya masuala ya mkutano? Una kipi cha kusema kwa wale ambao hawaji? Wao wanapata hasara gani kushindwa kuja kwenye mikutano kama hii ya Christmas?
Moja ya malengo ya Yesu kuja duniani ilikuwa ni kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Kusanyiko kama hili la Christmas, na neno mass maana yake kusanyiko, linawafanya watu wafahamiane, wabadilishane uzoefu katika utumishi. Na kama unavyojua, nguvu ya kiroho inaweza ikatoka mahala pamoja ikaenda sehemu nyingine, ama kwa mtumishi mmoja na kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo kuna watu hapa katika kusanyiko la mwaka huu watapokea nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia watumishi wengine. Kwa hivyo wale ambao wamekuwa wakishindwa kufika kwenye mikutano kama hii, ni rai yangu na natiwa moyo, haijalishi gharama na wanatoka wapi, wafike, kwa kuwa zipo faida za kiroho na kimwili. Katika umoja wetu wa kusanyiko tunapanga yale ambayo tutaendelea kuyafanya kama kanisa kwa ujumla. Lakini niseme kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya Christmas, kanisa la Motomoto linajitofautisha na madhehebu mengi ambayo hayafanyi hivyo. Kwa hivi ukitaka kujua moja ya vitu ambavyo vinatofautisha Motomoto na madhehebu mengine ni hili la kukusanyika mahala ambapo ni pa kihistoria palipoanzishwa kanisa hili.
Labda kuelekea Christmas ya mwaka huu, kauli mbiu ya kanisa ni ipi?
Yesu ni njia na uzima na hapana mwokozi mwingine. Ni sherehe ya Mwokozi wa ulimwengu.
Basi baba anasema Yesu ni njia. Kwa neno lako la mwisho mtumishi, sasa ni lipi kuelekea kwenye Christmas? Neno lako la mwisho kuhusu waumini wako.
Kwanza wale wa dhehebu la Motomoto wote ni watakie Christmas njema yenye amani, lakini pia mwaka mpya 2024 ambao utakuwa ni wa baraka zaidi, na naomba Mungu ya kwamba malengo yao wanaojiwekea yapate kibali mbele za huyu Yesu Kristo.
Mnahitajika wote waumini kuhakikisha kwamba kuanzia kesho tunafurika sana kwenye viwanja hivi vya Bitale. Lakini baba, tunatamani kujua kama kanisa maandalizi yakoje? Maandalizi.
Kwanza kiroho watu wafike, kwa sababu iko injili itakayohubiriwa yenye nguvu, matendo ya ishara na miujiza, vile ilivyokuwa nyakati za Yesu itakuwa hivyo. Lakini kimwili maandalizi yako vizuri. Kwa upande wa chakula, mahali hapa wameandaa ng'ombe wawili wanachinjwa kwa ajili ya chakula, damu inamwagika. Na kwa upande wa kwaya, kwa upande wa sifa, vipo vikundi ambavyo vimetoka vingine Dar es Salaam. Mahali hapa tutamsifu Bwana, tutamwabudu huyu Yesu ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Watu waje, ni mahali ambapo pengine Kila atakayefika ataondoka na kitu kipya. Ulinzi wa mbinguni upo, ulinzi wa kimwili upo, chakula kipo, injili yenye ishara na maajabu haina shaka.
Asante. Karibuni sana wote. Lakini la mwisho baba askofu, tunatamani kujua kwamba hiki ni kikao kikubwa na nadhani ndio kitakuwa cha mwisho kuelekea Krismasi ya kesho. Labda wewe umeona ina utofauti gani na vikao vingine vyote kuelekea kwenye maandalizi haya ya Krismasi kuanzia kesho?
Jambo kubwa katika kikao hiki ambacho kama ulivyosema ni cha halmashauri kuu ya kanisa, tofauti wake ni ile hali ambayo nimeiona kwa wajumbe. Kwanza wamekuja wakiwa na matumaini ya kwamba tunakwenda kuwa na mpango mkakati wa 2024 utakaolivusha kanisa. Kwa hivi utofauti ni morali niliyoiona, wako tayari kutekeleza kile ambacho tumekipanga katika kikao na kufikia maono ya kanisa ya kuwa kanisa kimbilio.
Asante. Kanisa kimbilio. Basi baba askofu, Mungu akubariki, tuko pamoja sana na kutakia Krismasi njema.
Amen.
Amen. Ndugu mtazamaji wa Motomoto TV, tunaendelea kukusanya maoni kuelekea kwenye mkutano wa siku ya kesho, na kama unavyokwenda kuona maandalizi yanakwenda vizuri vizuri sana. Baba askofu tumetoka kuzungumza naye akiwa na neno la kusema kwamba hili ni kanisa kimbilio, hivi wote wenye shida mnatakiwa kuja kwa ajili ya kwenda kupata ponyaji kutoka kwa Mungu.